Asante baby. Unajua nitakumisi.
Utanimisi mchumba?
Eh.
Kweli mama mtu?
Kweli baby, nitakumisi, baadaye tutakuja.
Lazima nije. Alafu unajua tena yule boy akaondoka. Kwa hiyo unahisi kama vile ametuachia nafasi ya kutawala katika ufalme huu.
Ah, achana naye bana, jifanye uko busy muda wote.
Sisi tunawapenda watu kama hao. Wanapotuachia watoto wazuri kama wewe.
Mume wangu. Mume wangu. Mama yangu. Ah, usichoke. Usichoke.
Honey.
Yes, babe.
Wow.
Karibu. Karibu.
I love you so much, mommy. Yeah.
Karibu kae. Ila mume wangu bana.
Tena mama, mimi nishafika mbona?
Ah, mimi sijapenda. Kwa nini umekuja hujanipigia simu?
Oh, sorry mami.
Bana baby, sio vizuri. Unakuja bila taarifa kweli, na unajua mimi mke wako nipo.
I'm very sorry. Unajua nini? Unajua leo tumepata dharura. Unajua tumeenda kule kambini, ikaonekana sisi turudi kulingana na kitengo chetu. Kwa hiyo imekuwa dharura, tumepata ndege chap chap.
Sawa basi, ngoja nikuletee ka juice. Si unajua tena baby.
Mtoto kanitoa roho wewe. Baby. Nani? Nani?
Bosi.
Jordan.
Ndio.
Ingia. What?
Bosi. Nimekutana naye hapo mlangoni wakati wewe umeingia tu na yeye kama ametoka. Nikamkamata nikahisi labda atakuwa mwizi humu ndani. Kwa nini ametoka na wasiwasi mkubwa sana?
Ametoka humu ndani?
Ndio, ametoka humu ndani.
Jordan. Mbona nilipoingia sikumuona mtu yoyote?
Bosi. Angalia huko kifua wazi, lakini angalia. Hii inaonekana ni shati lake au? Au sio la kwake?
Oh. Well done. Kijana.
No.
Ni kweli ulikuwa humu ndani? Ni kweli ulikuwa humu ndani? Eh? Kisha maelezo, ulikuwa humu ndani?
Eh?
Ulikuwa humu ndani?
Eh?
Jordan. Huyo atupotezee muda. Mwingize chumbani.
Ah, nasema ukweli.
Kuna jambo letu.
Nasema ukweli. Acha Mungu, nasema ukweli kaka. Nasema ukweli.
Lakini boss.
Yes.
Huyu inaonekana hana makosa.
What?
Huyu hana makosa. Hapa mwenye hatia ni huyu mkeo.
No.
Kwa sababu huyu sio mjinga kuingia tu ndani.
Jordan.
Ndio boss.
Unajua mtu inapofikia jukumu la kuingia kwenye nyumba ya mwanamume mwenzake, nyumba ambayo hajui gharama yoyote, hajui mchango wa tofali, hajui mchango wa mchanga, hajui mchango wa simenti, ni dharau na fedheha. Na kuomba tumuingize ndani, tuna jambo letu.
Lakini bosi, samahani. Bila ya huyu, huyu asingeingia ndani. Kwa hiyo huyu ndo tatizo kubwa ambayo imesababisha huu ugonjwa wa huyu. Nilichokuwa naomba bosi, chukua tu haya mawazo ya mkulima kutoka katika himaya ya Mkwawa, Iringa vijijini. Yapokee na maamuzi kutoka kwa wewe msomi mwenye elimu kubwa. Dili na mkeo, alafu huyu kijana mwache aende.
Fungua mlango.
Mungu, naomba nisamehe Mungu.
Bosi, Naomba niwaache.
Nashukuru kwa mawazo yako.
Asante sana boss.
Waweza kwenda.
Nashukuru kunielewa pia.
Nisamehe.
Ina maana umeona hakuna malipo yoyote ya kunilipa mpaka haya malipo?
Hapana mume wangu.
So
Unajua wewe mara nyingi unakuwa uko busy na ndio unaniambia umechoka.
okay, ingia ndani.
Mume wangu,
Get in.
mume wangu.
Nimekwambia ingia ndani.